Mwezi wa 11 Kanisa Katoliki limeutenga kuwa ni mwezi wa marehemu. Ndipo basi tunapata nafasi ya kuweza kuwakumbuka ndugu zetu marehemu ambao tulikuwa tunaishi nao na wako mbinguni. Na tunawakumbuka ndugu zetu marehemu ambao wako toharani. Nitaweza kukueleza kwa ufupi uweze kujua nini maana ya toharani. Neno toharani kwa karne zote limechukuliwa kuwa na maana ya kwanza kwamba ni mahali, na ya pili kwamba ni hali iliyo kati ya mbingu na motoni. Kwa usahihi zaidi, toharani ni hali ya roho za watu waliokufa katika hali ya neema, lakini watu hawa nyakati walizokuwa wanakufa hawakuweza kumaliza malipizi ya dhambi zao hapa duniani kabla ya kufa. Hali ya kutomaliza malipizi hayo kabla ya kufa imewaweka katika hali isiyokamilika, yani wakajikuta kwamba hawana ukamilifu katika upande wa roho zao. Hivyo hawastahili kuweza kumwona Mungu uso kwa uso kama alivyo, kwa maana Mungu wetu ni mtakatifu. Hivyo toharani ni mahali zikaapo roho za watu wa aina hiyo zikipata mateso makali yasiyoweza kuelezeka kama malipizi ya dhambi walizotenda hapa duniani. Ni ukweli usiopingika kwamba mafundisho juu ya toharani ni mafundisho yanayotolewa zaidi na kudhihirishwa zaidi na Wakatoliki. Hata hivyo, kuna watu wa madhehebu mengine hawapendi kusikia habari za toharani. Hata kama hawapendi kusikia habari za toharani, mafundisho yamekuja kuwa ni chukizo kwao na kwa wengi. Ukweli huu lazima tuueleze ili waweze kueleza, waweze kujua. Usije ukapinga kitu ambacho ukielewi. Kwa nini kanisa linasisitiza juu ya mafundisho ya toharani? Kanisa linakazania juu ya mafundisho haya kwa sababu siku ambapo mimi au wewe utaondoka hapa duniani, lazima tujiulize swali hili: je, ni wangapi kati yetu watakao kuwa katika usafi mkamilifu wakati wa kifo chao? Nani ambaye atakayekuwa katika usafi mkamilifu wakati wa kifo chake? Hivyo basi, ili tuache kiburi cha uzima, kanisa linasisitiza kuwa kila mwanadamu anapopita katika dunia hii anahitaji utakaso zaidi na zaidi ili aweze kuingia katika malango ya mbinguni baada ya kufa. Ikiwa tuliishi kwa kumpendeza Mungu, tutakufa katika hali ya neema. Kwani kitabu cha Ufunuo kinaeleza wazi kabisa, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo. Swali: je, neno toharani liko kwenye Biblia? Hili ni swali linaloulizwa mara nyingi na watu wengi, bado wanaendelea kujiuliza. Jibu ni kwamba huwezi ukapata neno maalum toharani katika Biblia. Lakini dhana hiyo hiyo ya kudhihirisha kwamba toharani iko pale pale. Yaani dhana ya utakaso baada ya kifo kabla mtu kustahili kuingia mbinguni iko pale pale. Katika Agano la Kale tunakutana na maneno mawili ambayo yanamaanisha kwamba toharani ni mahali ambapo roho zinatakaswa. Na maneno mbalimbali yamekuwa yakizungumzia hiyo hali. Neno la kwanza Ni neno ambalo limetokana na neno la Kigiriki Hades, ambayo ni toharani. Neno jingine limetokana na neno la Kiebrania Sheol na neno la Kilatini purgatorium, kwa Kiingereza ndio purgatory, kwa Kiswahili toharani. Sasa maneno haya yanazungumza kwamba kuna sehemu inaitwa Gehena au ndio Jehanamu, ambako kuna ziwa la moto. Kwa hiyo jibu la toharani ni kwamba limeshazungumziwa katika Biblia katika namna tofauti tofauti tokea mwanzo ilipoanza, kwa sababu Biblia tunayotumia ilianza kwanza katika lugha ya Kiebrania, baadaye ikaja katika lugha ya Kigiriki, baadaye katika nyakati mbalimbali ikaja katika lugha ya Kilatini, baadaye ikaja katika lugha mbalimbali za Kiingereza, baadaye hadi Kiswahili. Kwa hiyo tayari watu hawa walishakuwa na maneno kama hayo walikuwa wanayazungumzia. Kabla ya Kristo hajazaliwa, Wayahudi walitambua na kuamini kwamba sala za wale waliokuwa hai, yani kanisa lililoko duniani linalosafiri, sala zao zingeweza kuwa msaada mkubwa sana kuwaletea utakaso ndugu zao waliokuwa wamekwisha kufa. Habari hii tunaipata katika kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 12 aya ya 39 hadi 46. Lilitokea tukio moja la wana wa Israeli. Walikuwa wameenda vitani, wakaenda katika mapambano. Katika ile vita walipigwa. Walipopigwa, kesho yake wakaenda kuchukua maiti za ndugu zao ili waweze kuwazika kama ilivyokuwa desturi yao. Walipokuwa wamechukua ile miili ya ndugu zao, wakakuta katika nguo za wale askari waliokuwa wameuawa, pembeni kulikuwa kuna miungu ambayo ilikuwa ni kinyume kabisa na kanuni za Wayahudi kwamba usiabudu miungu wengine. Kwa lugha nyingine, wale askari walichukua miungu ya watu wa mataifa wakafunga katika nguo zao waweze kupata ushindi, wakapigwa. Akatokea kiongozi wao aliyekuwa anaitwa Yuda wa Makabayo, akawaambia wenzake kwamba angalieni, kwa nini tumepigwa katika vita hii? Kwa sababu kuna wenzetu ambao walienda kinyume na hizi taratibu. Yuda akawaombea wenzake waliokuwa wameanguka katika vita wakafa, wakiwa wamevaa hirizi zilizokuwa zimewekwa wakfu na sanamu za kipagani. Yuda ambaye alikuwa ni kiongozi wao alitumia maombi hayo kama sadaka ya upatanisho. Hivyo akafanya upatanisho kwa ajili ya wafu ili wapate kusamehewa dhambi zao. Kitendo hicho alionyesha imani yake kwamba marehemu ambao wamekufa katika hali hiyo bado wangeweza kusaidiwa kwa maombezi ya wale waliokuwa hai. Hii ni desturi ya Wayahudi hadi leo. Wanawaombea marehemu walioko toharani ili waweze kusaidiwa katika utakaso, wapokelewe mbinguni. Na sala ambayo huwa wanaisali mara nyingi sana inaitwa Kadish, na huwa wanasali kwa muda wa miezi 11 mfululizo. Mimi na wewe ni nani mpaka tuje tukatae katika swala zima la kuweza kuwaombea marehemu, wakati wao wenyewe Wayahudi ambao Ukristo umetoka katika swala zima la dini ya Kiyahudi wamesimamia misingi kama hiyo? Mimi na wewe ni akina nani tuweze kukataa habari kama hiyo? Hivyo basi, katika siku ya leo tunaona kama katika Agano la Kale ambayo dini ya Kiyahudi ilikuwa imekaziwa, walikuwa na ibada hizo. Katika Agano Jipya bila shaka ilichukua habari nyingi sana katika Agano la Kale. Katika Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 32, Yesu anasema kwamba mtu yeyote atakayemtukana Roho Mtakatifu hatasamehewa Katika ulimwengu huu au katika ule ujao. Sasa neno hili ukilisoma vizuri utagundua kitu kwamba Yesu anaonyesha kwamba angalau kuna dhambi fulani ambazo mwanadamu anaweza akasamehewa katika safari ya maisha yake. Na hii Yesu anaonyesha katika mafundisho yake katika ile Mathayo sura ya 18 aya ya 32 hadi ya 34, wakati akitoa mafundisho juu ya namna gani tunavyopaswa kuweza kusamehe, kwamba bwana mmoja yeye aliweza kumsamehe. Bwana mmoja alikuwa na madeni, akaenda kwa yule ndugu ambaye alikuwa anamdai, bosi wake, akaomba, naomba nisamehewe deni langu lote. Yule ndugu akamsamehe. Ila huyu aliyesamehewa akaenda mbele akamkuta ndugu yake aliyekuwa anamdai pesa ndogo tu, akamkaba akimwambia nilipe deni langu lote. Akaenda kumfunga gerezani. Habari zikamfikia yule mfalme kwamba yule ndugu aliyekuwa amemsamehe yeye ameenda kumtendea mabaya. Ndio hii tunasema kwamba kutumia neema za Mwenyezi Mungu vibaya. Yule mfalme akakasirika sana, akasema, wewe nilikusamehe dhambi zako zote, wewe mtumwa mwovu, na nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokusamehe wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni yote. Sasa lile neno kupelekwa kwa watesaji ni wapi? Au watesaji ni watu gani? Kwa hiyo kuna sehemu ambapo mwanadamu ambaye alichezea neema za Mwenyezi Mungu atapelekwa kwenda kuteseka mpaka aweze kulipa ile deni yote. Na Yesu katika Luka sura ya 12:59 anasema, nakwambia hutoki humo kamwe hata uweze kuilipa ile senti ya mwisho. Hivyo basi, fundisho juu ya uwepo wa toharani ni fundisho ambalo Kanisa Katoliki linalikadhania kwamba kuna watu wenzetu wako huko wanateseka, na sisi duniani hapa tunapaswa kuweza kuwaombea. Endelea kufuatilia mafundisho haya ili kuweza kujua nini maana ya toharani zaidi na ni dhambi gani ambazo zinawapelekea watu kufika huko toharani. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.